Lakini mpaka saa 10 ananipigia simu nyingine, ananiambia bwana Mzee Pembe amefariki. Kwa hiyo ni msiba na ni pigo kwa wanatasnia wa vichekesho wa maigizo kwa Tanzania, sababu moja ya wasanii wakongwe wa uchekeshaji na maigizo hapa Tanzania, na sisi wengine tumemfahamu na tulipata bahati ya kufanya naye kazi tukiwa kwenye kundi la Kaole. Lakini kabla ya Kaole alikuwepo katika vikundi kama Muungano, DDC, Kibisa. Amefanya kazi na wakongwe waliotangulia, wengine wametangulia mbele za haki kama Mzee Majuto, Mzee Small na wengine wengi amefanya nao kazi. Amefanya kazi za promotion kwa muda mrefu sana akiwa kama mchekeshaji, anazunguka mikoa mbalimbali, amezunguka nchi na mwisho wa siku mwishoni huku amekuja kupata pacha wake kwa maana ya Senga. Kwa hiyo utamu ulikuwa unanoga, unapomwona Senga unajua pembeni huku kuna Pembe, unapomwona Pembe huku basi unajua pembeni huku kuna Senga. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama wanatasnia tumefikwa na msiba, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu kwa yote.
Natamani utupitishe kwenye story zile ambazo mnakuwa location, kwa sababu kwenye Kaole kipindi kile tulikuwa tukimuona Senga pamoja na marehemu Mzee Pembe wakicheza wapo kijijini na marehemu Pembe akosi kushika rungu lake. Labda nini kilikuwa kinatokea nyuma ya kamera ambacho tukifahamu sisi?
Nyuma ya kamera kulikuwa kuna, tunaweza tukasema ulikuwa utamu mtupu, kwa sababu characters ambao walikuwa wanacheza vijijini, kuna Mwogo Mchungu, kuna Bista, kuna Pembe, kuna Senga, kuna Nyama Yao, kuna wakati mwingine hata Swebe alikuwa anaapia huku kijijini, huku mjini. Kwa hiyo kabla ya labda wakati anasubiri sini yake ikae kwenye set, ye huku nyuma huku wakati anapitia anafanya rehearsal na lile rungu lake, alikuwa na jokes za hapa na pale. Ni mtu ambaye alikuwa mcheshi. Lakini moja ya vitu ambavyo marehemu alikuwa navyo ni misimamo. Pembe alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao hayumbishwi na kitu chochote. Akisema kwa buku tutafanya kazi, basi watafanya kazi. Akisema kwa laki mimi sifanyi kazi, hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo mmoja wa wasanii ambaye nje ya kamera na watu wengine ni mcheshi na mtu ambaye anapenda kupiga story na watu ambao amewazoea. Akikuzoea sana ndo anafunguka zaidi, kama hajakuzoea hawezi kufunguka. Kwa hiyo huyo ndio Pembe ambaye mimi kwa muda mchache ambaye nilipata bahati ya kuwa naye karibu, tulikuwa tukiishi hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshare kila kitu, ni mcheshi lakini ni mtu ambaye ana misimamo.
Tumepoteza kiungo cha namna gani kwenye tasnia, of course kwenye comedy?
Kwa bahati mbaya wasanii wa Kongo wengi hawaonyeshwi thamani yao nchi hii. Kwenye hizi tasnia zetu hawaonyeshwi. Kwa hiyo sisi ambao tumeishi na hao watu tunaona kuna mtu hayupo, lakini watu ambao wako sasa hivi kwenye mifumo na nini hawezi kuonekana kwamba kuna mtu hayupo. Wao wanaweza wakachukulia poa, kwa sababu sasa hivi Pembe ye ni mkongwe, ana historia, amechonga njia, amechonga barabara, watu wanapita, wanachekesha, wachekeshaji wamekuwa wengi. Lakini waliopo kwenye mifumo leo wanawaona wale ambao wapo, ambao walishatengenezewa njia, wale ambao walitengeneza njia hawana tena thamani hiyo. Na si kwa sababu ya uchekeshaji tu, hata kwenye uigizaji. Na hata nyinyi wanahabari mkiwa mnafuatilia mnagundua kwamba wakongwe hawana tena thamani hiyo, na wala hawapewi na wala hawakumbuki kwenye kitu chochote. Otherwise labda ukisikia ameumwa na ikafanyika promo kubwa, jamani anaumwa anaumwa, ndio unasikia labda kuna watu wanajitokeza kwamba wamsaidie kwenye swala la matibabu ama wamsaidie kwenye jambo lolote. Lakini mwisho wa siku sisi ambao tuliishi naye tukafanya naye kazi tunahisi kuna pengo, lakini wale ambao wako kwenye mifumo mimi nafikiri wao sidhani kama wanaona kuna pengo, kwa sababu ni analog na digital vitu vile tofauti.
Kwa kuwa ni msanii ambao umeanza zamani na umechonga barabara, na tunaona sasa hivi kuna watu wanakuja upcoming, wanakuja wanapiga pesa ndefu, labda ushauri wako kwa serikali yako ya Tanzania?
Mimi ushauri ni kwamba kila unapopiga hatua kwenda mbele, kumbuka hatua ulizozipoteza nyuma zilikuwa zimekujenga kwa namna ipi. Kama zilikujenga kuwa bora, hakikisha unazithamini hizi hatua zilizokujenga kuwa bora pindi unapopiga hatua kwenda mbele zaidi, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kwenda mbele tu pasipokumbuka hatua zako za nyuma. Kama zimekujenga kuwa mbovu, kumbuka unatakiwa kuwa bora mbele. Lazima ukumbuke ubovu wa huku nyuma uboreshe kule mbele. Kama vimekufanya huku nyuma ulikuwa bora zaidi, basi hakikisha unaendelea kuwa bora zaidi. Lazima ukumbuke ubora wa nyuma ili uweze kwenda mbele zaidi, kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku naishauri serikali, tunapokwenda na kuwapa nafasi na vipaumbele wale wasanii, basi tukumbuke wale ambao wametengeneza njia, wametengeneza barabara. Umeelewa? Wachekeshaji bado wapo au wakongwe, lakini si wakongwe wa kiwango hicho. Kina Bambo wapo, kina Kingwendu wapo. Leo ukiwaweka kwenye soko unaonekana hawana tena soko, na si kwa maana hawana soko, wanafanya kazi zao. Tunawaona huko ma TikTok wanafanya vitu mbalimbali, Lakini hawachukuliwi kwa thamani ile wanayostahili, lakini wanachukuliwa poa tu, na watu wameamua kuishi hivyo, basi tuendelee kuishi. Lakini mwisho wa siku watu wanatakiwa wapewe thamani kwa kile ambacho wamekitengeneza kwa wakati huo.
Natamani kufahamu kitu kimoja, mkiwa nyuma ya kamera kwa location, Mzee Pembe alikuwa mtu wa namna gani? Huwa lile lungu tunaliona kwenye sini zake ndilo ambayo alikuwa akitembea nalo mpaka barabarani, au ilikuwa inatokeaje?
Mara nyingi lile rungu alikuwa na begi lake analitia kwenye begi, lakini akifika site kwamba leo anaenda kushoot analitoa rungu lake. Sisi kama wasanii wa Tanzania tungekuwa na library za kwetu kama wasanii, leo tungesema rungu lile liwe sehemu ya alama ya watu ambao wamepita. Kuna watu wamelinasabisha lile rungu, labda nikupe siri kwamba Pembe unayemuona huyu, kuna watu walikuwa wanamuita Kipepe. Kama mnakumbuka gazeti la Sun kwa kuna characters tofauti tofauti. Kipepe ndio yule alikuwa anashika lile rungu. Kwa hiyo ile rungu walikuwa wanamnasabisha na yule character wa gazeti la Sun. Sio naeleweka vizuri. Kwa hiyo yule mzee wa Bush ana bonge la rungu. Kwa hiyo ile character alitoa kule, alitoa akawa anaitumia na ikampa umaarufu. Kwa hiyo Pembe lile rungu ambalo alikuwa anatembea kwake ni alama, ni saini ambayo ilikuwa ikimtambulisha katika kazi zake za sanaa kila anapokuwepo. Kwa hiyo ni alama ambayo pengine tungekuwa na library yetu tungesema tunaenda kulipeleka kama kumbukumbu ya mtu ambaye alipita, alikuwa anatumia character ya namna hii. Na kwa nini alikuwa anatumia? Ni utamaduni wa Watanzania. Zamani asili ya Watanzania wengi katika tamaduni zetu, wazee wa zamani ukimkosa na bakora basi utamkuta na rungu, ukikosa na rungu ana kisu hapa. Yaani ni character ambazo watu walikuwa katika maisha halisi walikuwa wakijilinda kwa staili hiyo.
Kama unapewa nguvu na familia na wasanii wanabariki, wanasema Swebe Santana kwa sababu umeanza zamani na ulikuwa kwenye kundi moja la Kaole na Mzee Pembe amefariki, lakini rungu linatakiwa liendelee kuonekana. Anatakiwa kurithishwa msanii mmoja. Unadhani nani anaweza kukaa kwenye hiyo engo na akapewa hilo rungu kwa ili iendelee kuonekana kwenye television kama ambavyo tulikuwa tukiliona na kuenjoy?
Pembe atabaki kuwa Pembe na hakuna mtu yeyote atakayeweza kubeba karakta ya rungu lile kwa sasa hivi, hayupo. Hata kwa kipindi cha nyuma. Kila mtu ana chake. Mungu alikuumba wewe na chako na kuna mtu. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa yeye. Hataweza kulitendea haki. Labda alitumie rungu kwa kutengeneza karakta nyingine, inaweza ikampeleka mjini, lakini si vile ambavyo alivyokuwa akifanya Pembe.
Rais wa wanaume Swebe Santana, neno lako la mwisho, na kama kuna kitu ambacho sisi hatukijui kutokana na marehemu basi tuambie.
Neno la mwisho, Pembe hayupo sasa, na si Pembe tu, wasanii wengi. Labda nikwambie tu tarehe kama ya jana aliyokufa Pembe, miaka 6 iliyopita tulimpoteza msanii nguli kabisa, anaitwa Mashaka Ramadhani Ditopila, alikuwa anakaa Ilala. Kwa hiyo tarehe zimegongana. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, tumepoteza wasanii wengi sana, wengi mno. Sisi zaidi ya kuwaombea kwa Mungu awape mahala salama, awaketishe sehemu salama yenye amani, awanusuru na moto wake ambao ameuandaa kwa ajili ya wale waovu. Sisi tunachotakiwa kuwaombea dua tu zaidi.
Pole sana na tuko pamoja kwenye msiba.
Shukrani sana.